Mimi ni Elimu Politicien. Leo kama gisi mnaona hali ilivyo mjini Uvira, na sio Uvira tu, watu wanaandamana kuna kule, watu wanazunguka kuna kule, barabara na jaa nafasi mingi Uvira, nafasi nyingine. Sasa leo sijui tutaenda kuona mtu mmoja hapa yeye pekee atajieleza hali ambayo iko mjini Uvira kwa sasa. Jambo ndugu.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Fredi Mdeba. Mimi niko rapporteur wa shirika jipya la kiraia coordination provinciale axe Sud Sud.
Tungeanzia hapo hapo, unasema eti wewe kwa shirika jipya la kiraia, na nikizani kwa siku ya leo tunaona ya kwamba watu wako wengi barabarani katika mji wa Uvira, watu wanaandamana kuna kule. Sasa sijui lengo la leo watu kuandamana ni nini?
Asante kabisa. Kama gisi mnavyojua ndugu mtangazaji, nchi yetu imekumbwa kabisa na matatizo kabisa ya kugabuliwa tangu miaka kabisa ya kutosha, na leo kabisa tumeandamana mu sens ya kusema que non, sisi tunapinga installation ya animateur ama ya bourgmestre wa commune ya Minembwe, kwa sababu ile installation yake tunajua ya kwamba muko maagenda caché, na ile ni inasababisha que non nchi yetu igabuliwe. Ile iko plan ya balkanisation et le peuple congolais haina besoin kabisa que nchi yetu igabuliwe, na ndio maana leo kabisa Uvira yote kabisa c'est une ville morte yenye itakuwa accompagnée par une marche pacifique pour dire non vraiment à la commune de Minembwe. Sisi tunajua kabisa kama commune ya Minembwe c'est un village, haifikiria hata même un village et qui haimérite kuwa commune, na ndio maana raia leo waliona vema que non waandamane, wafanye mgomo baridi kwa kuonesha rais, kwa kuonesha opinion nationale, opinion internationale que non hatuko tayari kabisa nchi yetu kugabuliwa, na sisi tunakatala. Sisi kama washirika jipya la kiraia tunakatala, na raia wote wa Uvira, Mwenga, Fizi na Kongo yote nzima tunakataa. Ndio sababu leo tumeandamana, tunafanya mgomo baridi. Kila kitu kabisa hakiendeki, hawafungui mabutiki, hazifanyi kazi, wa montard, wa bajaji na wengine na wengine na wengine. Hiyo ndio sababu ya kufanya mgomo baridi ya leo.
Sasa ndugu Fred, unasema kwamba eti mnaandamana kwa ajili ya komine ya Minembwe, eti waanile vile wenyewe vilifanyika.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwanza tungeanzia hapo. Komine ya Minembwe mbona ilikuwa parmi ma komine ambazo zilikuwaka ile décret kutoka juu nayo ilikuwa commune na ilikuwa installée.
Ndiyo.
Pourquoi leo mnakataa hiyo commune ya Minembwe?
Hapana ndugu mtangazaji, najua ya kwamba kama hii commune ya Minembwe ilipatikanaka mu décret ya 2013 ilikuwa kiumabavu kabisa. Donc ça c'est une fraude, ça c'est une tricherie yenye ilifanyika, kwa sababu pour que commune ikuwe érigée, ikuwe acceptée, il faut ipite mu aval ya assemblée provinciale et que ile haikupitaka mu aval ya assemblée, donc haikuwa na avis favorable mu assemblée provinciale. Mais maintenant wale watu ambao wako na ile plan ya balkanisation wakaipitisha kiumabavu, na ndio maana leo sasa tunaikataa. Ingelikuwa ya kwamba kama iliwezaka kubaliwa nono, hatungekataa. Nitakumbusha ya kwamba hapa rais alikuwa Goma, wa députés provinciaux wa Sud Kivu na wa Nord Kivu walijikusanya kabisa, wakaenda muona rais kumwambia que non, sisi wa députés donc wa Sud Kivu, wa députés provinciaux hatukuweza kafanya ile avis favorable ya commune ya Minembwe. Maintenant tukakia shangala subitement parce que tulikuwa tungali mwa ile gouvernement ya bwana Joseph Kabila, tukashitua que non inakuwa commune, lakini sisi kama wa député wa Sud Kivu hatureconnaître na haikuwaga na avis favorable, na ndio maana sasa sie raia tunasema hapana, tunapinga kabisa. Na ni commune za mingi, plus de 310 communes zenye ziko sur toute l'étendue de la République, na mu Sud Kivu iko 26. Mais pourquoi kuinstaller toujours commune tu ya Minembwe alors qu'il y a d'autres communes? Donc nous on connaît que non, il y a un agenda caché yenye iko pale yenye habataki kutuambia, na ile agenda caché c'est un plan ya balkanisation, et nous nous disons que non, nous ne sommes pas d'accord ya ile balkanisation. Nchi yetu ya Congo itabakia, donc itabakia indivisible jusqu'au bout, na sisi raia tutajishika sisi wenyewe en charge, hatutegemei politicien yote yule kwa kututetea, lakini raia sisi wenyewe tutajikamata en charge, na ndio maana unaona umati wa watu kabisa inatuzunguka, maactivités zote kabisa zimefungwa, watu walielewa kama vraiment Tunapasha tujikomboe sisi wenyewe.
Ndugu Fred, unasema kwamba mhitaji hata msaada wa politicien wasaidie mwaje. Mbona rais mwenyewe Felix Tshisekedi Tshilombo yeye pekee alisema pagoma eti ata annuler ile mambo ambayo imefanyika pa Minembwe?
Ndugu mtangazaji, utajua ya kwamba raia wa Kongo haiko tena raia wa kale, hapana. Tumekwisha déjà kufunguka macho kwa sababu rais wa nchi akwage naongea na déclaration, hapana. Rais anakuwa naongea na ordonnance présidentielle, tukijua ya kwamba ile bo mfrançais wanasema que non, les paroles s'envolent mais les écrits restent. Ile yenyewe ilifanyikaka mu ile décret ilikuwa écrit, et pourquoi pas na sie rais asitufanyie ordonnance présidentielle? Sisi tunaomba atufanyie ordonnance présidentielle, la tutarizika, la sivyo tutaendelea na tunaambia watu kabisa, tunaambia wapoliticien, rais kama atatusikia, tunajua ya leo atatusikia, sisi tutaendelea ku lutte yetu jusqu'au bout mpaka tutamcontraindre afanye ordonnance, sinon hatuwezi céder kwa discours politique. Ni bingapi balikia banatuambiaka les 5 chantiers, siyu les 10 chantiers, mais zile zote kabisa zilibakia inaperçues. Yeye rais mwenyewe alisema gratuité, mais leo ya un problème. Tulimaliza mwaka kabisa avec des sérieux problèmes, na leo tena mwaka tunaanza mwaka toujours des problèmes. Nous nous disons que non, hatuna tena besoin, raia ya Uvira ya Kongo haina tena besoin ya madiscours politique. Nous on a besoin ya concret, on a besoin de la matériel. Donc hatuna tena besoin atuambie vilienda, atuandikie. Akituandikia kabisa, sisi raia tunajua kabisa tutapumzika, la sivyo tutaendelea jusqu'au bout parce que tutajiprendre en charge.
Ndugu Fredi, kwa mwisho unaambia watu nini wale ambao wamekubali wito wenu, unaambia nini na raia yote ya Uvira?
Raia wote wa Uvira, kwanza tunawashukuru kabisa kwa kuonesha uzalendo. Hatukuwa tunajua ya kwamba raia wanaweza observer hivi, lakini subitement tunaona que vraiment raia wote waliitika na walikubali na walielewa ya kwamba kabisa hii ni tatizo ambayo inakumba kila mkongomani yeyote, na ndio maana unaona donc tunawashukuru kabisa na tunawaambia wasicéder kuma discours politique, tusikubali kabisa na ingine wakati kama hawakurépondre kuma desiderata zetu, kuma besoin zetu ingine tu, donc tutakuwa tunafanya kila mara kila mara mpaka gisi lengo letu litatimia, lakini kusema que non, sie tutacéder kuma discours politique, hapana. Raia wote wa Uvira tubakie vigilant, tusikwe paniqué na ile madiscours ya président ya nini hapa ya bapoliticien, hapana. Tunajua ya kwamba bapoliticien betu ba Kongo banakwaka ba auto-vanteur, wakimpatia quelque chose et c'est fini, utakubali kama na mie kuko wenyewe walikuwa kule kufanya installation, mais wakati walirudia wakasikia kama raia wametomboka, wakaanza jiretirer wewe wenyewe. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que non, nous n'allons plus encore céder kwa hizo madiscours, na tunaambia raia wote wa Uvira tubakie tuko vigilant, ni sisi wenyewe tutajiprendre en charge. En tout cas tusitegemee mtu yeyote ile.
Nashukuru sana.
Na sisi tunashukuru.